Amani ya Mungu idumu kwetu, idumu na kwa wengine wote pia. Baada ya masomo ya Santigil kwa maana ya mwanzo wa kuishi kwa viumbe, tunaendelea sasa kujua taratibu za Mungu mwenye vyote, namna alivyoanza kuumba kiumbe cha kwanza. Baada ya kutokea huku kwenye somo la Santigil, tunakuja sasa kujua Mungu alifanyaje kiumbe cha kwanza ndani ima nje ya uwepo wa hiyo Santigil. Santigil ni mazingira ambayo hayaishi, ni mazingira ambayo yalikuwepo ima yalifanywa kabla ya kiumbe kuwepo. Mbingu ni kiumbe cha awali kabisa kuumbwa kwa Mungu. Kiumbe hichi ndiyo kiumbe kilichoanza, na kabla ya hichi hakukuwako kiumbe chochote. Hiyo mbingu ikaanza maisha yake kwa hatua za hapa na pale, kwa maana ya kujielewa, kujitathmini, kujijua na kufanya mambo mengine mengi tu ambayo yako kwenye uishi wa kiumbe. Kabla ya hii mbingu ya Ibrozama hakukuwako mbingu nyingine wala hakukuwako kiumbe kingine chochote. Hapa tunakuja kuona mchoro huu unaotuonyesha uwepo wa mbingu. Inatuonyesha uwepo wa mbingu. Mbingu kihistoria ni kiumbe kikubwa sana kupita maelezo ya kawaida, lakini umbo lake linafananishwa na kiumbe kobe. Mbingu inafanana na kobe kwa baadhi ya umbo lake na namna ya muonekano wake ilivyo. Tofauti ya yenyewe na kobe, mbingu ina jambo linaitwa umbe. Umbe ni kama mlima uko kwenye mgongo wa mbingu baada ya uishi wake kutimia. Mbingu ya kwanza iliumbwa kupitia matirio haya ambayo yanaitwa Santigil. Hii sehemu ambako mbingu imekanyaga, hii sehemu ndiyo ile Santigil. Mbingu ikaumbwa hapa juu ya Santigil kwa mwanzo wa kuishi kwa kiumbe hichi cha kwanza. Mbingu hii ni kiumbe na pia ilihitaji kujifahamu, kujijua na mambo mengine mengi. Kama historia ya jadi inavyoendelea kusema kwamba hiyo kabla viumbe vilikuwa vikifahamishwa ima vikielekezwa maisha yao na muujiza wa Mungu unaoitwa Biagan Badaher. Biagan Badaher ndiyo hutoa hatua inayoitwa Choi na kuwa mwongozo ima dira ya kiumbe huyu kuelezewa aishije. Kwa hiyo huyu kiumbe anaanza kuishi kwa maana ya hatua zake na mazingira yake yote. Hii Santigil ni kubwa sana kuliko mbingu, kwa maana mbingu inatembea juu ya hii Santigil na inafanya mambo yake mengine yote. Santigil hii sio kiumbe. Santigil hii ni mazingira yaliyokuweko kabla ya kiumbe kuwepo. Kisha Mungu kwa kufanya yake kwa uwezo na nguvu zake, yalichukuliwa matirio na mavumbi na agenda kutoka kwenye hii Santigil ikafanywa kuumbwa mbingu hii ya kwanza. Mbingu ya kwanza hii ikatambulika kwa hatua ya Ibro Zamai, kwa maana ya Ibro Zama, kwa tafsiri ya zama iliyotangulia katika kuishi kwa viumbe. Katika mwanzo wa viumbe wale wakubwa, ilianza nafsi moja inayoitwa Bin. Hii nafsi ya Bin ikawa ndiyo nafsi ya kwanza kuumbwa kwa Mungu. Kabla ya hii hakukuwako nafsi nyingine yoyote, ikawa hii ndiyo ya kwanza na ndiyo kikawa kiumbe cha kwanza, kikapata roho yake kwa maana ya utunuku wa ile roho, kikaanza kuendelea na maisha yake kawaida. Kiumbe hiki huku juu kina maelezo mengi tu na makubwa, kwa sababu ni kiumbe kikubwa kuliko maelezo ya kawaida, lakini kinachoweza kuelezwa ndani ya maelezo ya kawaida. Hii mbingu ina mazingira ambayo ni ya kuishi nje ya hii mbingu, kwa maana ya maisha ya kawaida. Kwa mfano wa mtu ni kama mtu awe na mwili wake, lakini ukimtazama juu utamuona ana ngozi. Ile ngozi ndani yake ina bakteria tofauti ziko mle. Kwa maana zile bakteria huwa ni viumbe fulani vinaishi juu ya mtu. Leo hii tunaita mba na mambo kadha wa kadha. Mbingu hii ni kiumbe chenye ufahamu na uelewa na akili ya kujijua, isipokuwa ni kikubwa sana kuliko maelezo ya kawaida. Lakini katika hatua ya ufanyaji wa Mungu mwenye vyote hakina ukubwa wowote, ndiyo maana chenyewe kinaelezeka na kinatathminika kwa hatua zake zote, mtu kujua ni namna gani ilifanywa hiyo kabla. Hiyo kabla Mungu hakuwako na kiumbe chochote, alikuwa tu na stabli zilizokuwako kwake. Zile stabli ndiyo Mungu akazifanya zikawa sababu kubwa tatu kuelekea nne. Zile stabli ndio zikagawanyika. Stabli ni sababu ima dalili zilizokuweko kwa Mungu, na iko mifano mbalimbali ambayo tushaendelea kuitoa ili kuweza kuwaelimisha watu wakae wajue kwamba dalili zile zilikuwa kwa Mungu zenyewe zikiwa sio Mungu. Ni sawa na mtu ukitolea mfano kwamba shati ima nguo iko kwa mtu, lakini shati sio mtu. Kwa hiyo shati inaweza ikafanywa kitu kingine na mtu asidhurike. Ile ni mfano nakutolea kwenye upande wa watu ili uweze kujua kwamba Mungu alikuwa na stabli kwa maana ya dalili zilizokuweko kwake. Zile dalili hazikuwa yeye Mungu. Zile dalili zilikuwa tu ni hatua zilikuwa ziko kwake pasina kutenda chochote. Zile stabli ndio zikafanywa mwanzo wa kuishi ukaanza kupatikana. Kama historia iliyotangulia huko ndo tukapata historia ya Santigil kwamba Santigil ndio iliyoanza, ikiwa na maana Santigil sio kiumbe. Santigil ni mazingira ambayo kiumbe kitakuja kuishi hapo. Kwa hiyo Santigil ni kimelea kikubwa ambacho kipo, ambacho kiumbe kikubwa kilikuja kuishi juu ya hiyo Santigil, kwa maana ya kuendeleza maisha yake na vitu kama hivyo. Maisha yalianza huku kwa viumbe vikubwa, na kisha hivi viumbe vikubwa na vyenyewe vikawabeba viumbe wadogo wadogo. Ni kama vile nimevyosimulia mwanzo kwamba mtu ni kiumbe ambaye yuko ndani ya mbingu. Wakati kiumbe sasa kinakuja kuanza kuishi, kikawa kinasimamiwa ima kinaendeshwa kupewa habari zake zote na muujiza, ambao muujiza akawa si Mungu tena anafanya hayo. Muujiza ukawa tayari unaweka program na mtiririko wa kiumbe chochote kifate taratibu za chenyewe kiishije. Muujiza ukawa una rekodi ya kiumbe chochote kinapoanza, basi unakisimulia kwamba wewe umeanza hivi, uko hivi, tofauti zako hizi, ili uishi ufanye kitu hiki, ufanye mambo haya na haya. Ibrozama ndiye mbingu ambaye ilitangulia kwa jina la Bin, na likawa jina halisi ambalo ni hatua halisi ya mwanzo wa kuishi. Kipindi hiki hakuna jinsia ya kike. Kipindi hiki kuna jinsia ya mwanzo iliyoanza ya kiume. Hii Bin ilikuwa ni jinsia ya kiume iliyoanza kabla ya viumbe vyote kuwepo.
Hii ni namna ambavyo ndivyo Mungu alianza kufanya viumbe vyake kuwepo. Mwanzo wa viumbe ni msingi mkubwa wa mtu yoyote kuujua kwa ufasaha, kwa sababu hapo ndio mtu anaanza kujua Mungu alifanyaje. Ukijua hapo, maana yake hautokuja kuvutana na mtu mwingine yoyote, kwa sababu utakuwa ulishajua Mungu alianza kufanya hivi na kufanya eti kwamba Mungu anatupenda sana, anatutaka, hapana. Hizi lugha kwa watu wa Bantu huko nyuma walikatazwa. Sisi ndo tunatakana, sisi ndo tunahitajiana, sisi ndo tunapendana, sisi ndo tuko hivyo. Yaani hivyo vimewekwa ndani ya maisha, nyie muishi hivyo ili iwe jumuiko lenu la kuwa pamoja katika hali ya kufanya mambo yenu. Mungu yuko nje na nyinyi mnaoishi. Yeye haishi, lakini aliwafanyeni kwa lengo ili yeye awepo nanyi muwepo, isipokuwa muwe sahihi tu. Na huwezi kuwa sahihi mtu yoyote kama hujui ukweli huu wa jadi ulivyokuwa unazungumza. Huwezi kuwa sahihi kwa namna yoyote utakavyokuwa, kwa tamaduni yoyote na kwa itikadi yoyote utakaopachikwa, huwezi kuwa sahihi. Lazima kwanza ujue Mungu alianza kufanya hivyo kwa stabli zake. Zile stabli akazigawanya kama nilivyosema hapo nyuma kwamba akafanya sasa mazingira, kisha baada ya mazingira akafanya kiumbe. Baada ya kufanya kiumbe hiki cha kwanza, sasa ndiyo Mungu akaweka hiyo program sasa ikaanza kukiendesha hichi kiumbe, kukielezea maisha yake. Hichi kiumbe kilikuwa kinauliza maswali yake na chenyewe, mbona niko hapa? Mbona niko hivi? Hichi ni kitu gani? Na mambo haya, kiumbe chochote cha kwanza huwa kinahoji. Chochote cha kwanza huwa kinahoji, kinajihoji, kwa nini nimekuwepo? Kwa nini hivi? Kikishaishi miaka 500, 1000, miaka milioni 1, kinaanza kuzoea, kumbe hivi ni vitu vipo, kinasahau kwamba kilikuwa huko. Sasa ile hadithi inabaki ndani ya roho yake, kinaendelea kuja kuwasimulia watoto wake. Na ndiyo maana mkaambiwa kwenye jadi, mfumo wa Mungu, taratibu za Mungu, kiumbe wa kwanza anayeumbwa kama hivi, huyu ndo anapewa program ya kuishi kwa viumbe vitakavyofuata baada yake. Kwa maana huyu ndio anayezungumza na muujiza wa Mungu, kwa maana ile baada ya ile ndo anaongea nayo huyu, sio kuongea na Mungu. Anaongea na ile programu, agenda ya kimungu ambayo ni ajizi ile, inakuja kuwa inamfahamisha kile anachohoji huyu kiumbe, ile agenda inamfahamisha hicho ni kitu fulani, kwa sababu ile agenda ya muujiza inakuwa tayari ishafanya hivi vitu vyote kabla ya hii mbingu haijaumbwa. Kwa hiyo hii mbingu hii inachouliza chochote hapa, huu muujiza ambao unakuwa uko pembeni hapa, huu muujiza unaelezea chochote ndani ya hii mbingu, kwa sababu imeanza kufanywa doti ya kwanza, ule muujiza unakuwa unaswiki kila kitu ndani ya hii mbingu. Kwa hiyo mbingu haina ugeni kwa muujiza. Kwa hiyo mbingu ikijiuliza mbona najisikia hivi, huu muujiza unamuelezea huyu mbingu. Mbingu ni kiumbe na kinaishi kwa kula na kunywa. Kiumbe kinakula, kiumbe hichi mbingu kinakula kupitia mazingira yake ya santigili. Mazingira haya ya santigili, kuna vitu tofauti tofauti vimemea ndani ya mazingira yake huko. Ndani ya haya mazingira yake ya santigili, mbingu inakula, inafanya mambo yake mengine mengi ambayo ndio kuishi kwake. Huko nje ya kuishi, ulaji wa mbingu ndo unaitwa boroto. Boroto ni ulaji ambao mbingu ikila kule nje, moja kwa moja sisi tunaoishi huku ndani tunapata hatua tofauti zinazotokana na uishi wa mbingu. Na pia mbingu huwa inakula mawe mazito mazito huku nje. Haya mawe mazito mazito inatafuna kwa maana ya kukata kiu yake. Haya mawe huko yanaitwa mazdoake. Mazdoake ni mawe mabarafu makubwa kupita kiasi ambayo mbingu huwa ikiyatafuna mabarafu yale moja kwa moja ikiyameza, kwa sababu Haya mabarafu mbingu inayachukua, inakula, inameza zile barafu. Hizo barafu zinaingia ndani ya tumbo la mbingu. Ikiingia humu ndani ya tumbo la mbingu, zile barafu zinafika mahala hapa zinasagika, zinatoka kuwa masdo ake, kwa maana mawe magumu yanakuwa ni mawe ambayo yako fulumi, yanageuka yanakuwa mawe yenye vumbi, kwa maana ya mawingu au kungugu. Kwa hiyo huku nje ni mawe magumu zaidi ya kungugu. Yakiingia humu ndani ya mbingu yanageuka yanakuwa mawingu, kwa maana yanasagika baada ya mbingu kuyatafuna yale mawe. Yale mawe yakishaliwa yakiingia ndani ya mbingu humu, ndiko unaona kuna michirizi midogo midogo hii unaiona. Haya ni mawingu ambayo tayari yameisha mezwa na kugeuzwa, yanakuja katika mithili ya hatua sasa za kilimwengu. Humu ndani ya tumbo la mbingu humu ndiko tunapaita ulimwenguni, kwa maana malimwengu yako tofauti. Hizi duara duara mnazoziona saba, hizi ni sayari tofauti saba, kwa sababu malimwengu ni mengi nje na kawaida, isipokuwa mmechorewa kwa uchache ili muweze kuona ulimwengu wenu kwa stahiki ilivyo, ili muweze kujua mbingu ikiwa inakula huko nje, yale matumizi ambayo mbingu imekula huwa yakiingia ndani ya mbingu, huku ndani ndio sisi tunapata barafu, kwa maana unasikia ile barafu, bairoze, kwikilibo, wiselolo, peroze defai, mawi engu na kungu ugu. Hivyo vinasagika baada ya kufika hapa na kuja kwetu sisi viumbe wadogo wadogo. Hivi vidoa mnavyoviona hivi ambavyo ni vya duara, hivi vidoa vya duara mnavyoviona humu, hivi vidoa ndiyo dunia ima mwezi ima ulimwengu mnaoujua nyinyi, kwa maana jua, mwezi, Sao Augusto, West Bolivar, Pamgoe, Tomanko, Buze na Lokili. Kwa maana hizi sayari saba zinapokuwa ziko kwenye mazingira ya aina fulani, hayo mazingira ndiyo yanaitwa ulimwengu. Hurumwengo ni Kibantu, ulimwengu ni jina lilibatizwa kutoka kwenye Kibantu likaitwa hivyo kwa lugha ya Kiswahili. Lakini tafsiri halisi ya ulimwengu ni sayari saba ambazo zinategemeana kwenye maisha yao. Jua na mwezi vinategemeana kwa sababu mwezi ndiyo sayari iliyoanza kuumbika ndani ya tumbo la mbingu, kisha ikafata jua, kisha ikafata dunia, ndo zikaja sayari za Sao Augusto, West Bolivar, Pamgoi pamoja na Tomanko Buzen, zikatimia na zenyewe kuwa familia saba ndani ya tumbo la mbingu. Kwa hiyo hizi nyota nyingi ambazo huwa mkiziona usiku, zile huwa ni familia saba saba tu zinazotegemeana. Na malimwengu haya huwa yana miezi mingi na huwa yana majua mengi tofauti. Kwa hiyo mbingu inapokuwa inakula huku nje, inatumia matumizi yakiingia humu ndani ya tumbo lake. Hizi sayari ndio zinakuwa za kwanza kupokea haya mawingu kwa sababu yanakuwa makubwa. Yale mawingu yakiyeyuka kwa uwepo wa sayari jua, zinayayusha kwa lile joto, na lile jua likishaunguza yale maji yanayayuka, yale maji yanageuka yanakuja kuwa hamvludi, kwa maana ya mvua tunaipata sisi viumbe wadogo wadogo ambao tunakaa kwenye sayari yetu humu. Kwa hiyo hii baridi inapokuja huku, sayari aina ya mwezi ndio kazi yake yenyewe ni kuifua ile baridi iendelee kubaki isiishe, kwa sababu mwezi una mithili ya kukusanya baridi tu, kwa sababu mwezi ndio jinsia ya kwanza ya kiume katika viumbe vilivyoko humu ndani ya tumbo la mbingu. Kisha jua ndio likafuatia, na kisha ikafuatia dunia, ikaja hiyo Sao Augusto, West Bolivar, Pamgoi na Tomanko Buzen, ambao ni hizo sayari za wenzetu, sayari za Mars na zingine hizo ambazo huwa mkizisikia majina yake. Wakati huu ni wakati sasa wa kuelewa kumbe viumbe vikubwa vinapokuwa vikila kule nje kwenye maisha yake, vikifanya ile lunch kwa maana ya chakula chake, na sisi humu ndani ndo tunapata kuishi.
Yaani anapokula huyu mbingu, moja kwa moja kuna hizo ambrode zinaingia humu ndani, moja kwa moja inakuwa ni material ambayo sisi yanakuja kuzisaidia hizi sayari zipate kuneemeka, na hizi sayari zikineemeka, na sisi tunaoishi kwenye hizo sayari, na sisi tunapata kula michicha, visamvu na mambo mengine. Ni baada ya mbingu kula huku nje. Mbingu ikiacha kula huku nje, hizi sayari zote zinakufa kwa sababu zitakosa matumizi kutoka kwenye kiumbe hiki kikubwa. Mungu amefanya kiumbe kikubwa, viumbe wadogo wadogo tunaishi ndani ya hivyo viumbe vikubwa kwa kutegemeana. Hizi sayari zetu, nasikia jua, mwezi, sijui nyinyi mmepata mvua, msema tumepata mvua, Mungu katuletea mvua. Hakuna Mungu alotuletea mvua. Mungu alishamaliza huku kwa kufanya masdo ake bar afu bai rose quick libo pamoja na wiselolo peroze defai inatengenezeka baada ya mbingu na yenyewe kula. Haya mawe yakiletwa humu, hizi dunia zote zitabomoka na zitakufa, kwa sababu haya mawe ni makubwa kuliko dunia, kwa sababu ya uwepo wa ukubwa wa mbingu. Tazama ukubwa wa dunia na ilivyo, lakini yenyewe bado inatafsirika kama ni mnyoo ndani ya mbingu. Yaani ina udogo kiasi kwamba kama punje la muhindi ama punje la mchele ndani ya tumbo la mbingu. Sasa mbingu itakuwa na michele mingapi humu ndani ya tumbo lake? Ndio moja kwa moja unatakiwa kurudi kwenye somo la jadi. Somo la jadi linakwambia moja kwa moja ujue wazi kwamba kila sayari ziko saba tu, hata kama utaziona ziko matrilioni, zile sayari ziko saba saba tu ambazo ni ndugu, zinategemeana na zinapeana msaada. Hii baridi ikija, cha kwanza inafika kwenye mwezi. Ikishafika kwenye mwezi, mwezi unaitoa hii baridi unaleta kwenye jua, jua linayeyusha. Huo ni msaada unatakiwa uujue huo wa kilimwengu. Jua likiyeyusha kwa ule moto mkali, yanatokea mawingu ambayo ndio yanakuwa sasa ni perose de fai. Baada ya ule baridi kali kuja pamoja na hii moto mkali kutokea, inatokewa na mawingu mepesi, kwa maana yenye mithili ya maji. Kwa maana mbingu huku hainywi maji, maji tunakunywa sisi kwa sababu ya vimidomo vyetu ni vidogo. Mbingu inakula mimawe fulani, milima fulani hivi huko nje ya kuishi. Sisi mpaka yenyewe itafune ile ishibe, ichujwe ndani ya utumbo wake, yale mawingu yapitie sehemu tofauti tofauti, ndio yale mawingu yanakuja yanakuwa msaada kwetu. Tunasema tumepata mvua, tumepata neema, tumepata nini na vitu kadha wa kadha. Kila ulimwengu, haya ni malimwengu tofauti. Ulimwengu wetu sisi ambako tunaishi sisi watu ni ulimwengu ambao uko nyuma ya mgongo wa mbingu, ambao ni ulimwengu huu hapa. Ulimwengu huu ambaye ni Samare ndiko tunakoishi sisi watu, kwa sababu malimwengu ni mengi. Katika yale malimwengu makubwa ambao unayaona saba, yale malimwengu saba, kuna ulimwengu aina ya Samare, ndo huko mwishoni huku ambako na sisi tunakaa kwenye huo ulimwengu, kwa maana jua letu liko hapo, mwezi wetu uko hapo, dunia yetu hiyo hapo, na zile sayari zingine saba na zenyewe zinazunguka humo. Hizi sayari na zenyewe zinawasiliana na sayari zingine, ni kama ujirani tu, kwa maana humu kuna mwezi mwingine kwenye huu ulimwengu wa pili, na kwenye kuna mwezi mwingine, na humu kwenye huu ulimwengu wa pili kuna jua lingine, ila haliwaki kwa mwangaza kama jua letu la humu. Tofauti yake inakuja huko. Kuna ulimwengu ukitoka humu ukija huku unakuta jua la huku ni la rangi ya bluu, yaani mchana wao ni wa bluu. Ndio maana hata nyinyi mkitazama juu kwa asilimia kubwa wakati wa mchana huwa mnaona bluu. Ile bluu ni malimwengu mengine ambayo huwa yakiwaka kutoa ile anga idui inapokea rangi ya bluu, kwa sababu rangi ya bluu ina majua mengi ambayo yanawaka kwa mithili hiyo. Majua yakiwaka kwa mithili nyingi yenye rangi ya aina fulani, ile rangi ndio inatawala juu ya hilo anga na inakuwa hivyo. Kwa tathmini kubwa inasema Majua ya bluu ndi mengi kuliko majua yoyote katika zama tulizo sasa, katika uishi wa hii mbingu kwa leo. Zama zilizopita watu wengine huko juu, ima viumbe wengine huko juu walikuwa hawaoni bluu, walikuwa wanaona anga lekundu. Ndio maana mnaambiwa hivi vitu vilikwenda kwa zama, na mbingu iko inakwenda na yenyewe itazeeka, itachoka, itakufa. Kama nyinyi mnavyozaa watoto wenu, mnazeeka, mnachoka na mwisho mnakufa, mnaacha urithi, watoto wanaendelea kurisi. Lakini watoto warisi ukweli. Watoto wakikaa wakirisi ukweli itawasaidia, kwa sababu moja kwa moja wajue haya yaliyotunzwa kwa wazee ilikuwa ni kwa sababu ya kuunda akili timamu. Akili timamu iwepo, isitetereshwe na mazungumzo yasiyo halisi. Mazungumzo halisi yalikuweko toka zamani kupitia kwenye hatua ya wazee, ambayo haya hayayumbishwi na yoyote. Ndio maana ukasikia mbingu ikatambulishwa kwamba Mungu akaumba mbingu, kisha akaumba na nchi, akaumba na vyote vilivyomo. Maana yake yale maneno ni hivi: ukimtaja Mungu humu, unamtaja Mungu muumba wa hii mbingu, akaumba na nchi, unajipresenti pale ulipokanyaga na vyote vilivyomo, ina maana na hivi vyote vinavyoishi ndani ya hii mbingu. Ndio maana kwenye sala hiyo ya Wabantu utasikia wanasema kwa jina la Mungu muumba wa mbingu na nchi na vyote vilivyomo, tuko hapa kwa kutii kwa heshima zetu zote mbele ya yako. Kwa sababu ukiwa kwenye sayari yenu hapa, kilicho mbele yako sio Mungu. Kilicho mbele yako ni mazingira yaliyokwisha fanywa na Mungu. Kwa hiyo huwezi kuwa mbele ya Mungu, uko mbele ya mambo ya Mungu. Ndio maana unaposema niko mbele ya yako, ninakiri kwa mwili na roho kutimiza heshima kwako, maana yake unakuwa unazungumzia nini? Unakuwa unamuongelea Mungu kwa yale aliyoyafanya, na wewe uko ndani ya hayo. Sio kwamba Mungu ndo yuko mbele yako sasa ukae umuombe hapo na nini, haiko hivyo. Ndio maana Wabantu sala ile wakaitunza, na leo hii mnatokea kuijua na mnaipata kwa ufasaha. Ile inakujengeni na kujua kwa nini mbele ya yako. Kwa nini nisisemi niko mbele yako Mungu? Hauwezi kuwa mbele ya Mungu, wala huwezi kuwa mbele za Mungu, haiwezekani, kwa sababu wewe uko humu ndani ya kiumbe kinachoishi. Wewe ukishakuwa uko humu ndani ya kiumbe kinachoishi, moja kwa moja viko ambavyo viko mbele yako. Ulimwengu huu umeescort, umekuzunguka wewe. Mbingu huku ikila na ikiwa inakunywa ya kwake mabarafu yake, wewe humu ndo unapata mazdo yake yanasagika, yanakuja kuwa mazi. Ikishakuwa mazi ni maji mazito, alafu yanakuja kuwa mai ni maji mepesi. Mazi ni mawingu ima maji yaliyoganda yoyote, yanaitwa kwa Kibantu hamazi. Nadhani hata makabila baadhi yaliwahi kutunza hiyo. Kwa hiyo ukisema hamazi, nipe hamazi, umekosea, kwa sababu hamazi ni barafu. Huwezi kunywa hamazi hata siku moja. Nikikuletea libarafu ni lijiwe lililoganda. Hiyo ndo neno hamazi. Mai, hayo ndiyo maji kwa Kibantu. Sasa ndo unakuja mai ni haya mepesi. Huu ndo ulimwengu. Huu ulimwengu, ulimwengu huu ni sayari tu saba ambazo ziko humu, zinasaidiana kwa ya kwao, na sisi watu tuko humu ndani ya dunia. Sio kwamba tuko ndani ya ulimwengu wote, hapana, tuko ndani ya kidoa kimoja hiki hapa ndicho na sisi tunaishi humo. Hichi kidoa na chenyewe kinategemea wazazi wake, hawajua na mwezi, na wenyewe wakifanya mambo yao, na wenyewe akimletea hapa, na yeye ndo anagawiana na hawa wengine waliobaki. Lakini haya matumizi yote ambayo sayari zinasaidiana humu ndani, haya matumizi yote haya ambazo hizi sayari ziko zinasaidiana, huyu amepokea anampa huyu, na huyu amepokea anampa huyu, hizi sayari zimepokea baada ya mbingu huku kuanza kula na kuleta haya matirio humu ndani ya mwili. Huu ndo mwili wa mbingu kwa ndani. Kwa hiyo ukitaka kujua ndani ya mbingu humo ndo unaenda kupata. Humu ni utumbo mkubwa huu ambao ndio hurumwengo kwa maana ya anga idwi. Huu utumbo mkubwa huu ndo idwi katika lugha ya Kibantu. Huu unaitwa idwir, na sisi tunaishi ndani ya idwir.
Alafu tuko kwenye mahala panaitwa Samari, kwa maana ulimwengu ule wa Samari ndio sisi tunakaa humu. Unaona? Kwa hiyo humu kuna Emedote, Ambroda, Adota, Meldi, Savasco na Elodi. Hizi ni ulimwengu zingine sita ambazo ziko karibu na ulimwengu wetu sisi watu. Sisi tuko kwenye Samari, Masavasco na wengine wako huko, na huko kuna malimwengu mengine na kuna viumbe wengine. Kwa hiyo majini, malaika na vitu gani, nyie wote tuko humu kwenye ulimwengu mmoja. Yaani sisi tuko kwenye sayari ya dunia, wao wako humu kwenye Masao Augusto, wengine wako Pamgoi na wengine wako Este Bolivar na wengine humu kwenye Tomanko Buzen. Maelens na nini, wote tumekaa tuko ndani ya duara hili moja, tuko humu ndani ya tumbo la mbingu. Kwa hiyo ndani ya hawa hakuna mjumbe wa Mungu katika hawa wote hawa. Hawa viumbe wote tuko humu na kila mmoja ana vurugu za aina yake kwa matashi yake tu, kwa kibiashara na mambo fulani. Kwa hiyo kuna biashara za kilimwengu ambazo zinafanywa na hawa viumbe watangulizi, wakiwemo majini, hawa malaika, ma aliens na wengine wengi huku, ma dragons na wengine. Ni viumbe ambao na wao wanatoka kwenye sayari zao wanakuja hapa kwenu duniani kuja kufanya fujo, endapo nyinyi wenye wasimamizi wachache wa hapa duniani mkiwa hamna mwelekeo wa kujijua, hawa wanaojijua jua kwa machache wanakuja kuwavurugeni ima kuwataifisheni kabisa, kwa sababu mmekuwa wapumbafu na hamtaki kujua kwa nini mpo. Kwa hiyo mnafikiri tu vikija hivi viumbe vingine eti kwamba labda vimetumwa na Mungu. Hapana, hawa viumbe wengi ni wezi. Wanakuja hapa kwa lengo la kuja kuiba mali na wanakuja kufanya vitu kadha wa kadha ambao kwenye sayari yao vimepungua. Sasa wanapokuwa wanatoka sayari yao huku wanakuja hapa, maana yake wanakuja kutazama ni sayari ya watu gani wamejibweteka, kwa maana hawajielewi. Hawa wanakuja wanateka huku. Wakiteka huu ulimwengu, maana yake nyie mfe, nyie muharibikiwe, wao wanakuja kuweka maskani nyingine, wanaendelea kuishi. Hii ni tahadhari kwa wale ambao wanaendelea kujinasibu tu kwa mambo mengi bila kujua Mungu alifanya nini hiyo kabla. Hawa viumbe wengi hawa ni wataalamu, ni mafundi, wametengeneza vyombo vingi tu vya anga, lakini wote tunaruka ndani ya hizi sayari tu hizi saba, tunazunguka zunguka humu. Katika kuzunguka humu ndo tumepata habari nyingi sasa, ambazo hizi habari hazina ukweli kwa sababu watu wamepoteza ukweli huu ninaouongea mimi Mwamilokoko. Kwa hiyo ili twende kwenye ufasaha huu, ukweli wa jadi moja kwa moja ndio ulikuwa unawaambieni matumizi ya mbingu ndi neema ya haya malimwengu mengine. Mbingu inapokula huku nje ikitafuna hayo mamawe na mavitu gani ikila, yale yanakuja kuwa masdo aki. Yakishakuwa masdo aki yanakuwa hamazi. Yakishakuwa hamazi, maana yake yanakuwa ni maji yaliyoganda, ila yanaweza kutembea kwa tafsiri ya mawingu. Hii mistari mistari mnayoiona hii, haya ni mawingu tofauti, yanafanana na minyoo humo ndani ya tumbo la mbingu. Haya mawingu yanaitembelea kila sayari kwa kwenda kuipelekea usafi, kwa maana ya kuisafisha, kuiweka katika ubora wake, kufanya nini. Yanatembea sana haya mawingu, yakitoka hapa kuna njia inatoka humu inavuka hapa, inatoka njia nyingine hapa inavuka hapa, inatoka njia nyingine hapa wanavuka hapa, inatoka njia nyingine wanavuka hapa, inatoka njia nyingine wanavuka hapa, na iko njia nyingine ambayo ni ya tovu, ikitoka hapa katika ulimwengu wa Samari, mbingu inakwenda kujisaidia kwa maana ya kwenda haja kubwa. Kwa maana uchafu unaokuwa umeshazunguka humu zaidi ya miaka 10,000, miaka 10,000 ule uchafu unakusanywa kwa mara moja na moja kwa moja unakuja kuletwa huku kwa niaba ya kuwa sasa akiba inayotoka kuwa uchafu ambao mbingu haiuhitaji ndani ya tumbo lake. Kwa tafsiri ya sisi watu ni kile chakula ulichokula moja kwa moja sasa kinakwenda nje ya tumbo, kwa maana kinakwenda chooni. Kwa hiyo mbingu pia huwa inajisaidia. Mbingu pia huwa inajisaidia haja zake pia, na ina haya maji maakorobro ambayo yakija yanatoka hata kwenye njia ya haja ya mkojo, kwa maana inatoa maji masafi na machafu na vyakula vyake ilivyokula. Hizi sayari zinabaki humu ndani zimenusurika kwa sababu ni viumbe wadogo wadogo. Sisi tunaiona dunia ni kubwa sana, Lakini dunia bado na yenyewe ni ndogo kama punje la mchele ndani ya mbingu. Mbingu ndo ili unaloliona hapa lilivyo. Hivi viumbe vyote vinaishi humu ndani, na sisi watu tukiwa tuko humu kwenye sayari yetu. Kwa hiyo jambo kubwa la kuendelea kujua huu ndani ninaotaka ni uongelee wa ndani ya hii mbingu na matumizi yake ni jambo kubwa sana kwa mtu kukaa kuanza kujua maisha yakoje. Hauwezi kujua maisha yakoje kama hata tathmini ndogo ya kujua kwamba dunia inaishije haujui, itakuwa shida. Ndio maana wako watu ambao tuna historia ya kujua wazi moja kwa moja haya ya Mungu yalianza kwa viumbe vikubwa, yakaja kwenye viumbe vya wastani, ambao sisi wastani kwetu ni sayari. Sayari ndio neno wastani kwetu sisi. Kwa hiyo ukitoka kwenye wastani tunakuja kwenye udogo. Sisi ni wadogo tu, tunaishi kwenye hii sayari. Na bado sisi tena tuna viumbe wengine tumewabeba mwilini kwetu. Na sisi ndani tuna minyoo, tuna vitu vingine vingi ambavyo tumevibeba ndani ya matumbo yetu. Hivi mbingu alivyobeba majukumu yake, akatubeba sisi na sayari zetu na dunia zetu ziko humo ndani, ndivyo na sisi tulivyobeba minyoo tofauti na haja tofauti. Tukila sisi ndiyo minyoo tumboni na yenyewe inafunguka, tunapata kitu kinachoitwa njaa. Ukipata njaa sio umehisi njaa. Ukipata njaa ni jambo halisi lipo. Njaa inatokana na hizi dunia, haya masayari yakihitaji na yenyewe kupata matumizi yake, hii mbingu huku inapata njaa, inakwenda kula kwa sababu ya kuwasaidia hawa walioko humu ndani wakubwa. Hii mbingu haikujui wewe mtu, wewe ni sawa na vumbi tu ndani ya mbingu, kwa maana hata kukutambua haikutambui. Kidogo sayari ikichachamaa, mbingu inaweza ikasikia kwamba kuna minyoo fulani humu ndani inasumbua. Wewe mtu hata uruke na mabomu ya ndege na mavitu gani, hakuna unachofanya. Wewe ni mpuuzi tu ambaye uko hapo. Yaani hakuna unachokifanya kwa sababu sayari yako yenyewe huna uwezo wa kuivuka na kuiletea vurugu hizo. Kwa hiyo unakuta haya maisha yanaendana na ngazi hizi ambazo zinahitaji watu kuzifahamu kwa ufasaha. Haya matumizi ndio yalikuwa yanafundishwa kwenye Ubantu, na ndio mimi mwalimu sasa au Mwamilokoko ninaendelea kuwaambieni haya ndiyo mafundisho ya sisi na jamii zetu zijue kwa nini mwanzo wa maisha hatukuujua. Hatukuujua kwa sababu hatukuwa na muda wa kutaka kuujua, lakini kwa sasa tumekuwa tuna muda, sasa tunataka kuujua, tutajua tumekosea wapi. Na ukiona umejikwaa unajua tumejikwaa sehemu gani. Kwa hiyo sehemu kubwa kabisa ya kujua kwamba tumejikwaa wapi, hatujijui tunaishi kwenye nini. Tunakimbilia kumlaumu Mungu ambaye yuko nje na haya maisha. Sisi tuko humu ndani ya haya maisha, Mungu yu nje na kuishi. Sasa kama wewe unalawama sana, anza kuilaumu hii mbingu na inavyofanya. Hapo utakuwa fasaha, kwa sababu mbingu ishapewa majukumu yake, na haya yaliyoko humu ndani ya dunia humu, haya ni majukumu ambayo mbingu inaendelea kufanya propaganda zake. Kwa hiyo na wewe sasa unatakiwa kuishi hapa kwa kufata mfumo tu ambao Mungu alifanya ndani ya viumbe hivi vikubwa. Kwa hiyo na sisi tukiishi kwa mtiririko ambao Mungu aliufanya ndani ya viumbe vyake vikubwa, tutajua ni wapi tunapokwenda hovyo, tutapajua, na wapi ambapo tuna ufasaha tutapajua, kwa sababu maelezo yote ya jadi yanawaelezeni kwamba ufasaha mkubwa ni kujua vyanzo vya kuishi. Humu ndani viumbe mkiwa na matatizo sana, sayari zikiwa zina matatizo makubwa kupita kiasi, moja kwa moja mbingu inaweza kutumia huduma kama dawa. Inatumia huduma tu kama dawa. Huku nje mbingu ina dawa zake ambazo na yenyewe inatumia. Kuna sayari zinajulikana kwenye historia kwamba zimekwisha kufa, hakuna viumbe vinaishi huko. Ni sayari ambazo zimekuwa ni tatizo ndani ya tumbo la mbingu. Kwa hiyo sayari hizo mbingu huku nje inatumia huduma zake, Dawa ya kuua hizo sayari, kama vile mtu anavyokuwa anakunywa dawa ya minyoo ife. Endapo minyoo ndani ya tumbo lake imegeuka kuwa tatizo, imepitiliza mipaka, mtu huwa anachukua dawa zenye nguvu anakunywa kuua ile minyoo. Kwa hiyo minyoo ikiuawa, maana yake maisha yake hapo yanakuwa magumu. Na hata ziko sayari na baadhi ya viumbe humu huwa wanapata shida kwa sababu ya mbingu tu imetumia huduma ya kuondoa viumbe ambao wanakwenda kinyume na mfumo, kwa maana viumbe ambao wana mithili ya utakataka. Utakataka ni viumbe ambao hawataki kujua maana ya kweli ya kuishi, alafu wanalazimisha upumbavu uwe uhalisia wa kuishi. Hiyo ni takataka. Ukisikia neno utakataka, kwa maana uchafu, ni ule mtu ambaye anaishi kinyume, alafu ukimwambia ufasaha ni huu, anaupinga ufasaha, alafu baadaye ule uovu ukienda ukimharibikia anataka kuutafuta ufasaha, huo ndo uchafu tunaousema kwa maana ya ule utakataka. Sasa mbingu na yenyewe huwa inatumia huduma zake kwa sababu ya sayari ambazo zinaenda kinyume, inatumia huduma zake huku za kula na kunywa, hizo sayari zinakufa. Masayari yako huko, masayari ya Mentozi na masayari mengine, ukienda huko hakunaga kiumbe, lisayari lipo tu na hauwezi kuishi pale, kwa maana lina mazingira tu magumu na lilishaga kufaga muda mrefu. Sayari ya Mentozi ilikufaga na iko jirani na sayari ya Branco kwenye ulimwengu huu wa pili. Ni sayari ambazo zimekufa kwa ya kwao. Sasa tukidiskasi hivyo tunajua wazi kwamba sayari nyingi humo zilishaga kufa kufa, lakini bila sisi kuwa na taarifa, kwa sababu sisi tuko kwenye sayari yetu ya dunia humu, na huyu bwana mkubwa anapokuwa anaendelea kula, anaendelea kunywa ya kwake huko nje, ndo na sisi huku ndani tunapata neema tofauti. Kwa hiyo tunapokimbiza lawama na kuanza kuzungumza kumlaumu Mungu, huwa ni akili finyu ambazo haziko kwenye mfumo wa kuishi ndo zinakimbilia Mungu kanionea, Mungu kanionea. Mungu hakuna anayemuonea baada ya wewe kujua ufasaha huu kwamba Mungu aliumba viumbe vikubwa, kisha ndani ya vile viumbe vikubwa Mungu akafanya viumbe wadogo wadogo ambao wenyewe ndio jukumu la hicho kiumbe kikubwa. Sasa hawa viumbe wadogo wakiwa kero, hawamkeri Mungu, wanamkera huyu kiumbe mkubwa. Kwa hiyo yeye anakasirishwa na hawa wanavyokwenda ovyo. Ni sawasawa na wewe minyoo ikiwa tumboni kwako ikiwa inaleta kero zaidi, unalala unaharisha, unafanya vitu gani? Utaitafutia ufumbuzi tu kwa njia yoyote. Maana yake ufumbuzi wako unakuwa sio kuilea, ni kuiangamiza. Kwa hiyo mnaonaga vimbunga mbalimbali vinaangamiza sehemu. Msipelekage eti ni gharika za Mungu zile. Huwa sio gharika za Mungu baada ya nyie kujua ukweli wa kuishi kwa viumbe. Ulimwengu tu huu ni phantom ambayo iko kati yenu, ambao mkiishi ovyo huu ulimwengu una namna zake za kuwa. Mkiishi tofauti huu ulimwengu unaweza ukatoa ya kwake nje na mbingu ukawadhuru nyinyi kwenye hiyo sayari yenu. Kwa hiyo unakuta mafunzo haya ndio walifundishwa mababu na mababu na wazee, wakajua kumbe Mungu ni mwenye vyote, Munu Hungu ni mwenye vyote. Hawakuwa wanakurupuka sana kwenye mambo ya Mungu. Baada ya kuyajua wakaishi kwenye nidhamu iliyotosha na heshima. Sasa wakakuta ni watu ambao hawana mgawanyiko wako hivyo, lakini sababu kubwa masomo yakakosekana kwenda kwa wengi, mwisho wa siku yakabaki kwenye vibolotunga, kwa maana zile hifadhi za jadi zikatunza yale, alafu hayakutawanyika kwa watu, shida ikaanzia hapo. Kila sehemu ukienda kumwambia mtu, mbona naona kama elimu mpya, ni lazima uione mpya kwa sababu wewe kwenu si haipo. Lakini ukishaijua tayari inakuwa ni ya kwako. Hii ni elimu ninaizungumza hapa, ndio elimu ya watu hapa duniani. Kabla majini hawajawaleteeni elimu zao, kwanza lazima na nyie muwaambie majini hichi kitu ninachowaeleza mimi, ndio mtajua moja kwa moja kwamba sisi watu tuliumbwa tuna elimu yetu ya kiutu na tunavyopaswa kuishi kwenye taratibu za Mungu. Tukienda kinyume na hiyo taratibu, tusitegemei kuishi vyema humu. Hatuwezi kuupata uvyema kwa sababu tumeshaenda kinyume na mfumo wetu. Leo hii tunataka sasa viumbe wa sayari ya pili hapa wao wanakuja kutuletea muongozo hapa. Yaani malaika watoke kwenye sayari yao eti waje hapa, waje watuambie, enyi watu mmepotea, mmefanya hivi na nini na mambo gani.
Hii ni hasara ambayo imezidi kutuangamiza kila kukicha. Kwa hiyo masomo haya yanazidi kutoka kwa sababu gani? Tuache kuwa na athari ya viumbe wengine na habari walizokuja nazo bila kujua habari za utu zilikuwa zinasemaje. Na habari za utu zilikuwa zinaongelea uishi wa sayari, uishi wa ulimwengu, uishi wa mbingu na uwepo wake. Ukishatokea kujua hivyo, moja kwa moja unakuwa ni mtu mwenye desturi halisi isiyoyumba, kwa sababu unakuwa unajua ukweli wa kuishi. Kwa hiyo ukienda kinyume na hivyo, maana yake unajipotosha huku ukiwa unajua ukweli. Kwa hiyo unakuwa tofauti na mtu ambaye alikuwa hajui kitu. Wewe unayejua, unajua wazi kwamba kumbe mbingu ni kiumbe. Na ndio maana hata vitabu mbalimbali, hata vya tamaduni hizo tofauti, utasikia vinatolea mfano. Hiyo mwanzo Mungu akaumba mbingu. Ukisikia akaumba, sio akafanya. Akaumba maana yake kilichoumbwa ni kiumbe. Akaumba mbingu. Maelezo ya mbingu yalikutwa na hawa ndugu zetu wengi, wakaendelea kwenda wananukuu kwenye hadithi za jadi. Kwa hiyo katika kunukuu sasa wakakosa mihimili ya kuongelea jadi ilikuwa inasema nini. Kwa hiyo jadi ilikuwa inawaambieni habari hizi. Kwa baraka za Mungu mwenye vyote, nimeona nifungue somo hili la kiumbe bin, kwa maana ya Ibrozama, kwa maana ya mbingu ya kwanza na uwepo wake na namna kiumbe hichi kimevyotaka kujifahamu. Ni kiumbe kama kiumbe kingine, isipokuwa tofauti yake chenyewe ni kikubwa tu, na sisi ni viumbe wadogo wadogo ambao tunaishi kwenye kiumbe hicho. Asante na tubarikiwe na ya Mungu mwenye vyote kwa somo hili la leo. Na zani sasa kwenye somo linalokuja tutaendelea kujua uwazi na mambo mengine yakoje. Asante sana.
Neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, wamesema mengi kwenu we museme na watoto zenu. Ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa, kwenu we ya mbinguni yamesemwa, ya dunia yamesemwa, ya wazee yamesemwa, kwenu we. Neno la jadi ni ukombozi kwa watu we duniani kote, wamesema mengi